Hilo unaloliona ni shimo ambalo mama mjamzito wa miezi 9 ametoka kutumbukia na kusaidiwa na Samaria Wema pamoja na majirani. Shimo hili dada huyu Hudhaima ambaye ni mjamzito wa miezi 9 anasema kwamba aliingia kwenye shimo hili wakati akitoka kwenye mlango wao, wakati shimo hili lishaanza kuonyesha ishara kidogo ya kuanza kumeguka meguka. Hizi ni ripoti za Ayo TV na hapa tumempata Hudhaima ambaye ndio mhusika mkuu wa tukio hili ambaye aliyetumbukia, na hapa anatuelezea kinaga ubaga namna ambavyo alivyotumbukia na hali yake ilivyo. Ikumbuka kwamba shimo hili ni shimo la choo ambalo ndani yake limehifadhi kinyesi. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutoka Zanzibar. Hapa tunaripoti kutokea Shehia ya Uzi. Mimi naitwa Setizday.
Yaani tukio mimi naona kama ni ajali kwa sababu nilipita, yani nizima shimo, kwa hiyo nimepita, yani kupita ndo na kudumbukia vile. Sio kama nimetelea au vipi, yani kupita na shimo kudumbukia.
Kwa maana mwanzo lilikuwa zima au lilikuwaje?
Lilikuwa zima lakini limefanya kama ufa upande kama mwingine hivi, yani wa pembeni. Kwa hiyo mimi nilitoka kule, sikupita kule, nilipita kwa huku. Kwa hiyo ndo nikadumbukia.
Kabla ya kutueleza nini kilikupeleka hapo mpaka ukatumbukia, hebu tuelezee mazingira ya hilo shimo kwa unavyoona, yani lipo katika mazingira gani? Mtazamaji ambaye anaona pengine anashindwa kufahamu. Tumeliona liko karibu na mlango. Je, pale kwenye mlango ni kwenu nyinyi, kwa jirani au pamekaje kaje?
Kwenye mlango ni kwetu sisi, maana ni kwa kakaangu. Kwa hiyo ndo njia yetu ya kupita na tunapitia ndani na kutoka. Yaani tunapita, ndo njia yetu ya kila siku ni kupita pale na kuondoka.
Kwa maana ile ndio njia kuu ya kupita.
Kwa kupita sisi ndo njia kuu tunapita. Na lile shimo ndo lipo pale kwa sababu liko kwenye nafasi yetu, ndo tunapita na kuondoka.
Kwa maana shimo lile ni la kwenu au ni la nani?
Shimo sio la kwetu, ni la nyumba ya pili ya jirani, lakini liko kwenye nafasi yetu, yani kiwanja chetu.
Kwa kifupi, ina maana shimo liko chini ya mlango kabisa.
Shimo liko chini ya mlango.
Sawa. Hebu tueleze tukio namna ambavyo lilivyokuwa na ilikuwa muda gani wakati tukio hilo linatokea.
Ilikuwa muda kama magharibi hivi, wakati adhana zinaziniwa tena, wakati natoka tena turudi kuja kuswali, ndo lile tukio likaanza. Kwa hiyo nikaingia mule, nilipiga kelele tena, watu wakaja majirani. Lakini nilipoingia niliingia, yani nikafikia na lile tako nilofikia, yani nikakalia kitako. Kwa hiyo watu wakaja wakanivuta, akatoka jirani yangu huyu na huko wifi yangu pia akatoka wakanivuta, na mimi nikajisaidia tena tukaja juu. Ndio hivyo.
Kwa hiyo lilikuwa ni shimo ambalo kubwa sana saizi au ilikuwa vipi?
Shimo ni kubwa lakini kwa sababu ya la siku nyingi, kisha na kinyesi kilikuwa ndo kishajaa hivyo. Kisha na mimi ndo niliangukia kile kitako changu kile nilotoka nacho chini.
Okay. Ndio. Kwa ina maana hiyo ndo afueni.
Hiyo ndo afueni yangu. Kwa sababu niliangukia kile kitako changu, kwa sababu kimetoka kimengoka pale. Kwa hiyo ndo nilichoangukia kule ndo nikakali.
Ndio kilichokusaidia. Sawa sawa. Na hii changamoto ya shimo lilikopo kwenye mlango, labda mmewahi kuizungumza kabla tukio hili labda, au mlishakuwa na dalili yoyote kwamba lile shimo lilikuwa limeshaanza kuwa na athari labda?
Hapa mwanzo hatukuona athari yoyote kwa sababu ukiliangalia kwa juu unaona shimo ni zuri na ni kubwa, lakini hivi kipindi cha kati kilikuja kama likatoboka pembeni hivi huku kwa pembeni lilitoboka. Kwa hiyo mwenyewe akali, yani likakaa likazibiwa mabati. Mwisho tena mwenyewe akaja akalichukua akalitengeneza. Naona ndo yani kulivyotengenezwa na lile shimo ndo lilivyokuwa kama sio madhubuti, ndo likafanya kama kutitia fulani, yani kama mpasuko hivi huko kwa pembeni.
Kwa ina maana kwa sasa hali yako ikoje tangu utoke kwenye hilo shimo, kwa sababu unajua ni shimo ambalo lilikuwa ni shimo la chooni?
Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi alhamdulillah mzima, anayafanya shughuli zangu zote. Ila pale mwanzo ilikuwa ndo Hivyo mwili nilitikisika, maana nilipofika na kukaa kitako kule nilitisika huku chini.
Na ndio.
Na hali yangu ilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ndo akanichukua akanipeleka hospitali Magogoni hapo nikapimwa, lakini nikawa salama.
Uko sawa.
Nilichunika chunika tu nikapata mikwaruzo humu miguuni, mikononi na mbavuni humu kidogo tu. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Pole sana. Sasa mmepata kuzungumza na mhusika labda ambaye mwenye nyumba, naye anasemaje?
Mpaka sasa hivi yeye hakuja, kusema cha kweli. Mpaka sasa hivi yeye hakuja hapa hata kutoa pole. Lakini shimo yeye ameliona alivyo pale tushaingia, akaliziba kwa miti miba ile.
Shimo milioni.
Kwa hiyo ndio hivyo tuko sasa na hatari roho sasa hivi ndo ziko juu zaidi, kwa sababu watoto wakipita shimo liko vile wazi, maana halijafanyiwa karabati hata kama likazibwa japo mabati au vipi.
Naitwa Omari Bakari Simba, sheha wa sheha ya Uzi Magharibi B. Taarifa hizo nilizisikia mnamo majira ya saa 1 za usiku hivi, lakini baada ya kupata taarifa hizo kwa masikitiko makubwa ya kwamba kuna mwananchi akiwa na hali kama hiyo alikuwa akishajieleza mwenyewe kuwa ametumbukia katika shimo la choo. Hatua nilizochukua mimi za haraka haraka, nilikuja kwanza kuwaona waathirika na baadaye nikafika sehemu husika ya eneo lenyewe hasa. Baada ya kufika hapo, nikamtafuta mwenyewe mwenye kuhusika na hilo shimo. Bahati nzuri nilimkuta, nikazungumza naye, tukakubaliana kwamba hili shimo alifanzie marekebisho ya haraka sana, kwa sababu isije ikatokezea athari nyingine kama hii au ambayo itakuwa kubwa zaidi ya hii, kwa sababu limesha kuwa bovu lile shimo. Sasa kila nikija asubuhi hapa kumtafuta naona hapatikani.
Shehe, lakini katika hali ya kawaida mtaa huu una watoto na shimo kama hilo mtu mzima ameweza kuingia na watoto wanacheza, wanapita, wanapituka, ile ni njia. Labda kwa hatua ya awali haujamshauri pengine azibe hata kwa mabati ili kunusuru watoto ambao wanaopita labda?
Nilimshauri alitengeneze kabla ya, sikutegemea kwamba labda itachukua muda mrefu kama hivi. Nilifikiri kutokana na hali ilivyokuwa labda siku ya pili yake ataanza kuchukua hatua hizo za nani. Lakini matokeo yake ndo hajaonekana mpaka leo. Sasa zaidi ikabidi mimi kuona hii hali inaendelea, ndo nikachukua hatua ya kufika kwa taarifu watu wa afya. Unaona, bahati wakaja jana na anayehusika manispa wakaja akaliona na akatoa agizo mtu akipatikana nimkamate na kumpeleka katika sehemu husika.